So Elimu Afrika tumebase sana kwenye mambo ya vipaji na elimu at the same time. Hatujasema kwamba watu wasisome, lakini tunathamini zaidi kile kitu ambacho mtu amepewa, whether it's drawing ama dancing ama designs and hivyo.
Okay.
Tunathamini vitu kama hivyo sana. Then swali lako la pili,
Aha, asante.
umeuliza tunafanyaje kazi.
Ndio.
Well, tuna operate kwenye systems tofauti tofauti. Tuna platforms kama Instagram, YouTube, tuna Twitter, Facebook, yani platforms tofauti tofauti. Then tunakuwa tuna host events. Hizi events labda tunakuwa events kama tuseme kama MCGs, labda tunaenda kwenye shule fulani, kunakuwa tuseme kama siku ya mtoto Afrika, labda we go somewhere, we go have fun with the kids, tunafanya charity events. Yani Elimu Afrika imegusa vitu vingi tofauti tofauti. Kwa through ile ratiba ambayo tuko nayo, ratiba ya mwaka mzima, as an organization yote lazima iwe na ratiba. So through ile ratiba, tunafuata hiyo ratiba, then tunajikuta tunafanya vitu tofauti tofauti kwa mida tofauti tofauti na kugusa sehemu tofauti tofauti.
Right. Kwa mfano kwa mwaka huu natamani kufahamu kwa mwaka huu mmefanya kipi na kipi na kipi na kipi ambacho mpaka kwa muda huu labda kwa wakati huu ambao tunazungumza mnaenda kukifanya.
Okay. Kwa mwaka huu tumefanya vitu tofauti tofauti. As in, mwaka huu ndio ulikuwa mwaka wa corona, si ndio?
Yeah, mwaka jana ndio ilikuwa corona.
I mean, mwaka jana ulikuwa mwaka wa corona.
Yes. All right.
So like kama ratiba nyingi zikawa pushed kwa sababu ya kipindi kile cha corona, ratiba nyingi zikawa pushed. Sema Elimu Afrika is full of creativity.
Okay.
So tukaja na vitu tofauti tofauti kama hizi, tulikuwa na COVID challenge, vitu ambavyo watu wanaweza wakafanya wakiwa nyumbani kipindi kile cha lockdown.
Okay.
So watu walikuwa wanafanya vitu tofauti tofauti. Then kwa mwaka huu tumeweza kufanya vitu tofauti, tumeweza kuorganize tours, kwenda sehemu tofauti tofauti for charity events, and we are looking forward kuendelea kufanya mambo mengi sana.
Tunaweza tukawa tunafanya charity. Kwa charity kama sasa tuko Dar es Salaam, lakini ikitokea Arusha inafanyika, there are people in Mwanza. Kwa hiyo tunagawana majukumu.
Kwa kuna watu ambao wako pia mikoani ambao wao ikitokea event ambao mnataka labda kwenda kuifanya mkoani, mnawasiliana nao, wao ndo wanaenda kwenye wanahusika kwenye kusimamia hiyo event, right?
Yeah.
Sawa. Na labda hizi event huwa mnaangalia na msimu kwamba labda kwa msimu huu tutafanya event ya namna hii, kwa msimu huu labda tunatakiwa kufanya event ya namna huu, na kwa nini?
Tuseme kama speaking of mentorship, guidance and coaching, hizi sessions, hizi events tunazifanya mostly, yani zinakuwa, yani events tunazozifanya Elimu Afrika sio kwamba zinakuwa na msimu, lakini tukienda kwenye MCG, event ya MCG, tunakuwa tuna target kipindi kile labda form 4 anakaribia kufanya mitihani ya taifa, then we go tell them something, kuwapa moyo, kuwa inspire. Then kipindi cha form 6, darasa la 7, kama kipindi cha sikukuu ya mtoto wa Afrika mwezi wa 6, tunakuaga na kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa ajili ya jamii. Like Elimu Afrika tunapenda tunasema giving back to the society, eh? Yeah.
Okay.
And kuna swali uliuliza kwamba tunaweza kucoordinate vipi. Kwa mfano makao makuu ya Elimu Afrika yako Arusha, lakini sisi we are in Dar es Salaam and we still communicate.
Okay.
Kwa hiyo communication ni kitu kikubwa kama mwenzangu alivyosema hapa. Communication ndo the key issue Elimu Afrika.
Okay. Communication ndio kitu kikubwa ambacho kinasimama kwenye hilo. E bana, mimi niwape nafasi ya kuzungumza lolote la mwisho kwa vijana ambao wanatusikiliza right now kupitia Kiss Collab Kiss FM Tanzania. Nianze na wewe, una nini cha kumwambia kijana ambaye anatamani kufanya kazi na Elimu Afrika?
Ajisikie tu huru, maana sisi hatuko so much formal kwamba tuna zile standards kwamba ukifika ufanye hiki ufanye kile. Hapana.
Okay.
Ukija Elimu Afrika it's a family, yani ukiachana na kwamba ni organization, lakini ni organization ambayo imekaa kifamilia sana, na we have some core values ambazo ndo zinatubeba na kutufanya tuendelee kuwa wamoja, ni loyalty,